BMG pamoja daima.
Hapo awali, miaka ya nyuma, binti wa lika langu mimi alikuwa akiwa na mahusiano na mume wa mtu, jamii itamuita na kumkanya, na pia ndugu, yani kwamba ni kitendo cha aibu, unafedhehesha familia. Lakini kwa kipindi hiki imekuwa ni fashion. Binti mmoja umri wangu ana ume wa watu wanne, vijana vijana watatu, na kutwa nzima anakuwa kwenye mitandao ya kijamii kujifunza ni namna gani, ni jinsi gani ya mteke, chakula gani kizuri kinapikwa. Sasa hivi tukiingia YouTube unakuta kila kitu. Kwa hiyo unakuta yule mwanaume akienda kwenye familia yake anakuta wali maharage, kwangu mimi amekuta tambi nyama, maandalizi ya kitanda, nini nini nini. Hatakumbuka familia. Hatakuwa akienda kule anafanya vurugu ili apate muda wa kuja kuspendi na mimi. Na mimi kwa sababu niko pale after money, yaani kuna kitu ninakitarget, nitazidisha na kuzidisha na kuzidisha, na jamii inayonizunguka inaona ni kitu cha kawaida sana. Na unakuta watu, kuna watu wazima yani wanaozidi umri, na anakupa mbinu nyingine kwamba sasa weka maji, aoge maji ya giligiliani ya nini, iliki ya stoke, badala ya hao kunikanya. Kwa hiyo tunasema ni fashion, yani imekuwa sasa hivi jamii imeharibika tuseme. Yani kwanza kwa upande wa mimi ningeweza kushauri kwanza jamii, hususan mama zetu, baba zetu, yani waliotutangulia, yani waweze kwanza kurudi katika njia ambayo wenyewe naweza kusema waliotutangulia kuna njia ambayo wameiacha ambayo ni sahihi. Wafanye malezi ya binti kijana ni ya jamii nzima, na kwamba pale unaponiona mimi niko na mume wa mtu, niite, nishauri kwamba kwako yupo, kapige magoti kwa Mungu kama ambavyo walivyokuwa wanaambia wapo awali, sali upate wa kwako. Sasa hivi tunasema sawa ni wa kuwagawana, lakini sio wa hao wa watu.
Kwa sauti yako.
Tunasema tunasema kwamba wanaume wa watu ni wa kuwagawana kwa sababu wanaume ni wachache, lakini sasa
Tusaidiane maisha.
Na wazazi nao wamekuwa ni changamoto. Kwa mfano, unakuta binti anadili na mke wa, na mume wa mtu, mama yake mzazi anajua, naye ana appreciate hilo kwa sababu ya kipato kinachopatikana, naye anafaidika. Kwa mfano, unakuta labda anadili na mume wa mtu, kila anachotoka nacho kwa mume wa mtu anamletea yule mama, hawezi kuhoji kimetoka wapi. Kwa hiyo naye analizika, ameletewa labda simu, alikuwa na simu kitunza line kama ya kwangu, sasa analetewa simu ya WhatsApp. Lazima muunge mtoto mkono na anaendelea kumpa mikakati jinsi ya kumdhibiti yule mume wa mtu. Alafu pia na malezi nayo ya wazazi nayo yameshakuwa ni changamoto, Mzazi mwenye busara, mtoto unakuta labda amechelewa kwenda nyumbani, amechelewa kurudi nyumbani, alikuwa kwenye madili yake ya kudili na wanaume za watu, akirudi hawezi kumhoji ulikuwa wapi na nini. Unakuta binti ametengewa chakula pembeni, ataitwa na mama yake jikoni kule, atapewa huduma zote stahiki na amuulize wala alikuwa wapi. Kwa hiyo shida kubwa ipo na kwa malezi pia.
Kama hatuko busy, tuko kisasa sana, kwamba baadhi ya mambo ambayo ni mambo mabaya kwenye jamii yetu, sisi kwa watoto wetu tunawasifia, wakifanya tunamsifia. Mtoto anaweza akamparamia mgeni. Sisi tulivyokuwa wadogo, mtoto ulikuwa huwezi kwenda sehemu ambapo wageni wamekaa mpaka uitwe, na ukiitwa utasalimia, unaondoka. Lakini watoto wetu sasa hivi anaweza akamparamia mgeni, Yasina na kalamu yake hapa akaichukua, na baba na mama wapo wanasema, "Say, we Junior, unajua we Junior ni mtundu sana, acha, acha baba." Na anaona tu ya kawaida. Niletee mtoto mzuri ndio unamrudishia, lakini huwezi kumkanya kwamba acha, usiwe unaparamia mgeni, kaa kule mcheze na watoto wenzako. Kwa hivyo tunaweza tukalaumu sana, lakini mwisho wa siku mpira unarudi kwetu kwamba sisi kama wazazi hatutimizi wajibu, na kwa sababu wazazi hatutimizi wajibu, na jamii nayo haitimizi wajibu.
Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wanaendekeza yale mambo ambayo kiasi fulani baadaye yanakuja kuwaletea shida wao wenyewe.